Aliondolewa kutokana na mkataba ulifika mwisho.
Wewe ni msumbufu. Unajua wewe ni raia wa Uganda. Sitaki usumbue kanisa. Na ukiendelea kusumbua kanisa, nitakuwekea wanasheria wanane na nitakufukuza mpaka mpakani, kwa sababu serikali hii iko mfukoni mwetu.
Kama kuna watu wanaweka serikali mfukoni maeneo mengine, sio Manyara. Unaweka serikali mfukoni wewe, serikali yangu ya mkoa mimi unaweka mfukoni. Nakutia kwenye mfuko wewe.
Mkuu wa Mkoa pamoja na uongozi wako wa mkoa kwa ujumla, kwa ushirikiano mzuri, kwa kazi nzuri uliofanya kunisaidia ili niweze kupata haki zangu. Kwa ukweli pia nashukuru upande wa pili kwa waajiri wangu walivyotoa maelekezo yako mazuri, na wao walikuwa wasikivu. Tulivyotoka hapa, kwa ukweli hilo jambo ni kama alikuwa nimeletea changamoto kidogo, lakini ndo maisha ilivyo. Wakati mwingine tunakuwa tumekosea, lakini tunakuwa hatujatambua kama tumekosea. Na wakanitafuta pamoja na familia yangu, tukakaa kwa amani, wakaomba msamaha. Kwa ukweli walizungumza kwa hekima ya hali ya juu, na mimi nilijisikia niko nyumbani, hata kama mimi ni Mganda, lakini nilijisikia vizuri sana sana sana. Sina maneno mingi ya kuzungumza, lakini ni kutoa shukurani kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi nzuri. Mungu akubariki, akuongezee miaka, na ikiwezekana Mheshimiwa Rais ni kuombea kuongezee cheo kingine kikuu kuliko zaidi ya hiki. Mungu akubariki sana na Mungu abariki Tanzania kwa ujumla. Asanteni sana, sina maneno mengi, sijajua kama Kiswahili kimekaa sawa.
Sasa mbona useme vizuri, mmemalizana malizanaje?
Sawa mkuu.
Ukute umekunjiwa mshiko mkubwa, unaogopa kusema hapa. Sisi hatukuombi bwana.
Sawa mkuu. Kwa ukweli kama madai yangu nilivyokuwa nadai wametimiza kwa 100%. Hawakuwa na kipingamizi cha aina yoyote.
Wamekulipa shilingi ngapi?
Walinilipa milioni 17 na laki tano.
Hiyo umeridhika kabisa?
Nimeridhika mkuu.
Umeshapata hiyo pesa?
Ndio mkuu.
Unayo mkononi?
Eh, wameshanipa.
Au hapa ndio nani yule nani mke wako? Kwa hiyo hiyo pesa yenu mnayo mkononi.
Eh, ndio mke.
Mazungumzo ilizaa matunda na matunda yaliyozaliwa kwenye meza ile ilikuwa ni kumaliza mgogoro tuliokuwa nao, na kama yeye mwenyewe alivyoeleza kwamba kwa kweli tulianza kama tuna mauchungu, lakini tulimaliza kama tunacheka na tukarudi kwenye urafiki wetu wa awali. Zoezi lile ambalo mkuu wa mkoa ulioanza wewe kama msuluhishi wetu wa mkoa huu tulilitekeleza kwa 100% kama ambavyo mlalamikaji alivyoeleza mbele yako. Tumemlipa stahiki zake zile ambazo alikuwa anatulalamikia, tumemaliza, tumetengeneza naye pamoja mkataba ambao umepitiwa na wakili. Na kwa maneno haya mimi niwashukuru sana. Inawezekana tumeonekana tukiwa usumbufu, tuwaombe radhi wakuu wetu wa taasisi zote zilizoko hapa, zile za kiserikali na mamlaka. Niombe sasa niwasilishe mkataba ambao tuliweka pamoja na ndugu yetu Bagumila Sauli. Tunaye mkataba hapo ule ambao tumesainia naye na tukukabidhi wewe ofisini kwako mheshimiwa.
Kwanza naomba nianze nikimshukuru Mungu. Nianze nikimshukuru Mungu kwa kuendelea kututendea wema, lakini kwa kuendelea kutuongoza, kwa kuwa sisi wote ni Wakristo hapa tunaamini, sijui Waislamu sijui wengine, Wakristo tunaamini kwamba hekima, busara tunazipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi tunamshukuru Bwana kwa neema hiyo ya kutubariki hekima hiyo na kutupa hicho kibali cha kuweza kukaa kujadiliana kulimaliza hili kwa amani kabisa na utulivu. Sitegemei kusikia mengineyo huko mbele ya safari.
Bwana wewe ulitukera, ukaenda tukapelekwa kule, tutakupeleka kotini, tutakudai fidia, tutakufunga, tutafanya hayo mengine sitegemei kuyasikia. Nina imani tumemaliza moja kwa moja. Nami niwashukuru sana. Na matarajio yangu huko mbeleni sitegemei tena kupokea kesi ya design hii. Kesi lazima zipokelewe, malalamiko lazima yapo, kwa sababu nyinyi mnadili na watu. Kwa malalamiko lazima yawepo. Lakini kesi ya aina hii ikijirudia tena mara mbili mara tatu, maana yake kuna sehemu hatuko sawa. Lakini kesi zingine kuja, zinaruhusiwa kuja kabisa, kwa sababu ndio namna ya kuweza kufanya kazi na watu. Huwezi kuwafurahisha kwenye kila jambo, lakini nina imani sasa nyie kama taasisi kuna kitu ambacho mmejifunza kutokea hapa. Tuendelee kuchukua hilo kama somo ili liweze kutuongoza mbele tunakoenda, tuweze kwenda vizuri salama. Na tumemalizana na kesi ya huyu bwana, lakini taratibu zile zingine na maelekezo mengine ya serikali ambayo niliyatoa siku ile yataendelea ili sisi tuweze kuwa tumekamilisha pia, na kwa upande wetu tuweze kujiridhisha kwamba taasisi yetu hii inafanya kazi vizuri. Na tukimalizana na nyinyi pia tunataka tuingie kwenye kila taasisi kabla vurugu halijatokea, kuhakikisha kwamba wafanyakazi wengine, kwa sababu baada ya jambo la bwana mkubwa hapa, jina lake gumu jamani,
Bagumila mkuu.
Ehe, la huko mbele nani? Sauli, bwana ile Sauli. Baada ya kesi ya bwana Sauli, hamwezi amini. Hamwezi amini. Katibu wangu kwa wapi? Huyu hapa. Baada ya kesi ya bwana Sauli mpaka jana ofisi yangu imepokea barua 4. Official barua 4 za malalamiko kutoka kwenye shule mbalimbali ambazo ziko hapa ndani ya mkoa. Sasa kwa leo siwezi kuzitaja hizo shule kwa sababu masuala yake bado tunaendelea kuyashughulikia. Lakini personal nimeshapokea simu mbili tofauti. Nikamwambia sifanye kazi kwa simu, kama una uhakika na malalamiko yako lete barua ndio tutayashughulikia. Maana yake ni nini? Inanipa picha kwamba inawezekana kweli ndani ya mkoa hapa tukawa tuna changamoto na kubwa zaidi. Inawezekana hata ya kwenu hii ikawa ni ndogo kweli kweli. Labda kuna wengine, kwa sababu kuna mwingine barua ambao nadhani iko kwa huyu bwana hapa hawajalipwa mshahara tangu mwezi wa 4 na mambo mbalimbali. Sasa inakuwaje uongozi wa shule unashindwa kuwalipa walimu mishahara tangu mwezi wa 4 mpaka leo, na unategemea mwalimu huyo akufundishie watoto na tutoa watoto wazuri wenye uwezo wa kwenda kushindana kwenye shule zingine na vyuo vingine, lakini watoto wazuri ambao watakuja kuwa tija kusaidia kujenga taifa hili. Lazima hali kidogo inakuwa ngumu, lakini pia tunadidimiza ustawi wa tunaowaajiri. Sasa nimezipokea hizo zote na nitaanza kuzifanyia kazi wiki hii na ukuja, nadhani tutaanza kuwaita hao, lakini pia ningependa nitumie fursa hii kuwaambia waajiri binafsi wote ndani ya mkoa, kama unadhani una waajiriwa wako hapo ofisini kwako, kwa kweli hujawalipa mishahara, walipe. Kwa sababu huku kwetu saa nyingine tutakuja kugombana bure, utaona tumekuharibia, tumekusema, tumekuweka public, kumbe unataka mwenyewe kujiweka public. Ili usiweke public, timiza makubaliano mnayokubaliana na uliowaajiri. Wamekubali kufanya kazi kwa shilingi 3,000, mwisho wa mwezi ikifika 3,000 yake mpe aende, huyo mtu hawezi kwenda kulalamika. Lakini usikompa 3,000 mara 3, mara 5, mara 10, 6, 7, lazima atalalamika. Kwa hiyo mimi naomba niwashukuru sana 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 Aldersgate kwa hekima kubwa mlioitumia kwa kulimaliza hili jambo tena kwa muda mfupi kweli kweli. Mungu awabariki na poleni kwa kadhia, na pale ambapo tunadhani tumeumia kibinadamu basi tusameane, twendeni tukalijenge taifa. Tunawashukuruni sana. Ofisi ya mkuu wa mkoa ipo tu hapa, sio kwa ajili ya kumsikiliza yule. Hata nyinyi mtu akiwachokozeni huko njooni. Mseme bwana na sisi leo tumechokozwa, ili tuweze kwenda pamoja, au sio jamani? Mzani si unapiga huku na huku, au sio jamani? Kule kwetu pwani tunasema kinaliwa kwa kungwi na kwa mwali.
Kuna baadhi ya shule za private zina usumbufu sana katika kuwalipa walimu stahiki zao, hasa katika kupeleka haki za mfanyakazi kama vile mafao yake ya NSSF. Waajiri wengi wamekuwa na usumbufu wao kupeleka madai ya wafanyakazi, baadhi ya taasisi na sio taasisi zote.
Unafikiri ni kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa kweli hapo nashindwa kujua sababu ni nini, ila napoona ni kwamba kuna baadhi ya waajiri wanakuwa na tabia hizo za kufichaficha hizo haki za watu pasipo kujua sababu ni nini. Anaona kwamba mtu huyu hatakuwa na haki yoyote kwenda kufuatilia sehemu yoyote, hatapeleka jambo hili kwenye taasisi yoyote. Watu wengine wamekuwa wakikata tamaa kufuatilia haki zao kama vile mafao yao ya NSSF.
Na pia ninaiomba serikali, NSSF inapopelekewa matatizo watatue kwa haraka bila kuzungusha zungusha watu, wapeleke haki zao kwa wakati, maana mwajiri ana haki ya kupeleka makato ya mfanyakazi wake kwa wakati katika ofisi husika. Kwa hiyo tunaomba uongozi wa serikali wa mkoa ufuatilie NSSF, watu wanapokuwa wanadai mafao yao walipo kwa wakati.